Ni siku nyingine tena, wakati mwingine tena na kipindi kingine tena cha wiki ya elimu, ujuzi na ubunifu na PPR. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Jumamosi ya leo, hali ya hewa hapa mjini Tanga au jijini Tanga ni hali nzuri, hali ya hewa nzuri sana. Leo Jumamosi, maonyesho ya wiki ya elimu, ujuzi na ubunifu yanaelekea ukingoni. Kesho siku ya Jumapili ndio siku moja kabla ya mwisho, maonyesho haya yanamalizika rasmi kesho kutwa Jumatatu. Sasa kwa vile taasisi kubwa na muhimu, kubwa kuliko zote na muhimu kuliko zote ni taasisi mbili. Ya kwanza ni NACTVET ambao ndio wenye maonyesho na ya pili ni VETA. Sasa leo kutokana na umuhimu wa VETA nawapeleka kwenye banda la VETA, tukaone kwenye banda la VETA mwanzo mwisho kila walichokileta. Karibuni. Kama kawaida niliwahi kuambia, haipiti siku bila sisi kupita banda la VETA. Hiki ni kipindi maalum cha VETA kikiwaonyesha wajasiriamali wa VETA ambao wameshiriki kwenye maonyesho haya. Niko mbele ya banda la VETA, mwenyeji wangu mnaweza mkamuona pale, lakini kwa pembeni mnaweza mkaona wadada wanasmile vizuri kabisa. Sasa Bwana Peter atajitambulisha, atatambulisha hizo smiling faces hapo ni wakina nani, na tutazama ndani ya banda la VETA mwanzo mwisho wametuletea nini.
Karibuni tena kwenye banda la Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. Jina langu ni Sita Peter, meneja uhusiano na masoko wa VETA. Na leo hii tunawapeleka kwenye ile dhana sasa, kwa nini wahitimu wengi wa VETA wanakuwa ni wajasiriamali wanaofanya shughuli mbalimbali za kiuchumi, wanaoanzisha karakana, wanaofanya ubunifu wa namna mbalimbali. Kimsingi, chimbuko kubwa la ujasiriamali wa wahitimu wa VETA ni swala la mafunzo. Mafunzo yetu yanawajenga katika namna ambayo wanapata ujuzi unaowasaidia kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi, za uzalishaji, za ujasiriamali. Na hapa tuna timu ambayo inatoa taarifa za mafunzo, inahamasisha vijana wajiunge na mafunzo ya ufundi stadi, kwa sababu hayo ndio yatakayowawezesha kwenda kuwa wajasiriamali wazuri, kwenda kuwa watu wanaosaidia kuongeza tija kwenye shughuli mbalimbali za kiuchumi. Lakini pia tuna eneo maalum ambalo linajenga katika dhana hiyo hiyo swala la kutambua na kuendeleza ubunifu. Hapa utakutana na mtaalamu ambaye anahusika na masuala hayo ya utambuzi na uendelezaji ubunifu, ambao unachangia kwa kiasi kikubwa sana kukuza ujasiriamali, lakini kuongeza tija, kutambua changamoto kwenye jamii na kuzitafutia ufumbuzi.
Majina yangu ni Avelina Krisi. Karibu VETA. VETA inajihusisha na masuala ya mafunzo na ujuzi. Mafunzo yanayotolewa katika vyuo vyetu vya VETA nchini kote ni pamoja na katika fani mbalimbali ni pamoja na ufundi bomba, ufundi useremala, ufundi uwashi na ujenzi, ufundi umeme wa magari, ufundi umeme, ufundi magari, ufundi unyooshaji bodi za magari, ufundi upakaji rangi na uchoraji. Kuna fani za uhazili, lakini pia kuna fani za upishi na uhudumu wa hoteli. Hivyo nawakaribisha katika vyuo vyetu vya VETA kuja kujiunga kwa ajili ya kupata mafunzo hayo ambayo yanatolewa katika vyuo vyote vilivyopo nchini Tanzania na katika wilaya zote za Tanzania.
Kwa jina anaitwa Luciana Emmanuel. Mimi nawashauri vijana wajitokeze kwa wingi kuja kupata ujuzi VETA, kwani VETA imekuwa ni chanzo na imetatua tatizo la ajira nchini kutokana na ujuzi mbalimbali unaopatikana VETA. Kama ukija hapa VETA utapata ujuzi wa ufundi seremala. Kwa hiyo itakuwa chachu kwako na itakusaidia wewe unapoenda mtaani unakuwa na ujuzi ambapo utajipatia ajira ya kuwa fundi seremala.
Kwa jina anaitwa Nasra Abdul Kemibaro, mimi ni afisa tafiti na bunifu. Sisi kama VETA tunasaidia kukuza bunifu za walimu pamoja na wanafunzi wetu, kwa sababu bunifu hizi zinaenda kutatua matatizo kwenye jamii. Kwa mfano labda bunifu ya kaka hapa, yeye ametengeneza bunifu ya chaja ya laptop. Hii sijai kuiona sehemu, sijajua kwa nchi jirani, lakini kwa Tanzania kama chaji yako imeisha na umekatika, unaweza ukachaji. Kwa hiyo bunifu kama hiyo tunaona inatatua changamoto za kwenye jamii yetu. Kwa hiyo kuna bunifu mbalimbali VETA, tunakuza bunifu za walimu na wanafunzi wetu. Karibuni sana VETA.
Kama mlivyoona kauli mbiu Ya maonyesho haya, nguzo ya kwanza ya uchumi imara, jumuishi na shindani. Sasa kwenye banda la VETA kuna huo mambo ya ujumuishi. Hapa mbele yangu kuna kijana mnamuona, huyu ni mbunifu, atajitambulisha jina lake na kutuambia amebuni nini.
Kwa jina naitwa Francis Anton Madanganya, ni mwalimu kutoka VETA Chang'ombe, Dar es Salaam. Mimi nimekuja katika maonyesho haya ya wiki ya elimu na ubunifu kuja kuonesha nilichokibuni kwamba nimebuni power bank ya laptop ambayo inaweza kuchaji laptop kwa 100% bila tatizo lolote na inajaza kwa 100%. Labda ningependa niwaonyeshe Watanzania mkione kitu ambacho nilicho kibuni mimi. Hapa ndo power bank yenyewe, naonyesha namna gani inavyoweza kuchaji. Hapa inaonyesha kwamba chaji inaingia bila shida yoyote na inapeleka chaji bila shida yoyote. Lengo na madhumuni ya kuja kuonesha maonyesho haya, kama unavyosema uchumi jumuishi. Uchumi jumuishi ni kama mimi mwenyewe mwenye mahitaji maalum, kwamba nawasia wale wote wenye mahitaji maalum kwamba wanaweza wakasoma kwenye mafunzo ya ufundi stadi na wakapata ujuzi na wakabuni vitu vikubwa kama mimi nilivyobuni hapa. Vile vile ningependa niwaombe Watanzania sapoti yenu, ni sapoti katika hatua ambayo inayofuata. Hatua inayofuata ni hatua ya kupata mradi ili niendeleze ubunifu wangu na nitanue soko la Tanzania na mpaka duniani kote nifike kwa ubunifu wangu ambao nimeubuni hapa. Asante.
Asante sana wapenzi watazamaji, hii ni habari njema. Kwenye familia zetu kuna watu wenye mahitaji maalum. Sasa familia nyingine wakimkuta mtoto ana changamoto ya namna hii, wanamfungia ndani, wanamuona hawezi chochote. Kumbe mtoto anaweza akawa na changamoto lakini ana kipaji kama huyu mlivyoona kipaji chake. Sasa anaomba kupata ufadhili ili kubiasharisha hii biashara ya chaja za laptop. Chaja za simu zipo, power bank za simu zipo. Hii ndio power bank ya laptop ya kwanza naiona, naenda ikawa akatengeneza mpaka inverter za kuchaji mashine mbalimbali. VETA wanafanya kazi.
Kwa jina naitwa Hamis Salum, ni mkufunzi wa chuo cha VETA Pwani na ni moja ya team member ambao tunahusika na hii research tunayoifanya mbele yetu, ambao ni research ya kutengeneza simu. Tunatarajia tutengeneze simu kama hizi simu tulizozizoea ambazo ni Android kama vile Samsung, Pixel pamoja na simu zinginezo, lakini teknolojia nzima ya hiyo simu iwe tunaimiliki sisi wa Tanzania. Hii itakuza sana uchumi wetu pale ambapo tutafanikiwa. Na mpaka sasa tumepiga hatua kiasi kikubwa kiasi kwamba tumetengeneza simu moja ya sample ambayo ilikuwa na malengo ya kuprove kwamba tuna uwezo wa kutengeneza simu ikapiga pamoja na kutuma ujumbe mfupi. Hapa simu yetu unaminya sehemu ya call, unaingia hapo unaandika namba ya simu. Kama hapo unaandika namba ya simu hii ambayo ni 07, napiga hiyo simu. Kama mnavyoona hii simu imeita hii hapa. Hapa naweza nikaipokea, naweza pia nikaikata. Hapo ngoja niikate hii simu. Naweza pia nikaipigia hii simu ikaingia na nikaipokea nikafanya operations zingine. Kwa mfano kama hapo naipigia, je, niipigie muione simu yetu, simu ikiingia. Simu yetu hii hapo, simu imeingia, naweza nikaipokea, naweza pia nikaikata pia hapo. Kwa mfano kama hapo nimeikata hiyo simu. Actually mpaka sasa hivi hii research yetu bado inaendelea na malengo yetu ni tufikie level hii ya simu. Bado hatujafika katika level hii.
Lakini bado tunaendelea na tunafanya ushirikiano na makampuni mbalimbali ya ndani pamoja na nje, pamoja na mashirika ya ndani pamoja na nje kwa ajili ya kuiendeleza hii teknolojia yetu ifikie malengo. Tanzania yetu, ili uchumi uweze kukua, lazima tumiliki teknolojia, na teknolojia tuliyoanza nayo sisi ni hii. Tunahitaji tumiliki teknolojia ya simu.
Jina langu naitwa Ali Musa Shabani kutokea VETA Kipawa, ni mwanafunzi wa level 3 katika ngazi ya umeme katika VETA Kipawa. Mbele yako hapa nina bunifu ya traffic light ambayo njia tatu nilioibuni kwa kifaa hiki kinachoitwa PLC, kirefu chake ni Programmable Logic Control. Kwa kuongezea baadhi ya component katika kifaa hiki, tunaweza tukakiunganisha na simu, pia tukacontrol jam za barabarani kwa kuongeza pia CCTV camera, kwa maana kwamba saizi nitajua kuwa njia hii ina jam. Kwa kuwa njia hii ina jam, kwa kuangalia katika simu, kwa hiyo ninaweza nikaondoa jam kwa kuwasha taa ya kijani au kwa kuongeza muda katika ile njia yenye jam. Kwa hiyo hii tumeitengeneza kwa ajili ya kuepuka adha za barabarani, msongamano wa magari, foleni pasipokuwa na sababu maalum. Kwa hiyo tumekuletea bunifu hii kwa kuondoa hizo adha. Tukiachana na saketi hii, tuna saketi ya pili hii ambayo tunaita Smart Energy Management, ambayo tunaweza tukaita kwa kifupi changeover switch, ambayo changeover switch hii inakuja kwa vyanzo vitatu: TANESCO, solar power na generator, ambayo hii unaweza ukaioperate manual au automatic. Hii unaweza ukaitumia kwenye majumba na pia kwenye viwanda. Tukianza katika instruction ya manual, manual unaweza ukabonyeza hapa. Sasa tumebonyeza TANESCO, indicator yetu ya juu hapa imetuonyesha kuwa hii ni TANESCO. Inapotokea TANESCO umeme umeisha ama umekata ama kuna tatizo la upungufu wa umeme, basi tutabonyeza solar power kama backup ya pili. Kwa hiyo solar power saizi imewaka na indicator yake imewaka. Ikitokea solar power betri limeishiwa na nguvu, basi tutabonyeza source ya tatu, generator. Tutakapokuwa tunatumia generator haitochukua muda mrefu, umeme unaweza ukarudi. Kwa hiyo umeme unaporudi tutaizima hii generator, then tutaendelea na matumizi kama kawaida ya either ya TANESCO ama ya solar power. Hapa ipo katika manual mode, lakini kwenye automatic mode hii yenyewe inajichange tunapobadilisha hizi selector switch. Inapotokea sasa umeme umekata, automatic imehama imeenda katika solar power. Inapotokea solar power kuna matatizo, either betri imeishiwa nguvu, automatic itaenda kwenye generator. Ikitokea umeme sasa umerudi, automatic itaiondoa kwenye generator kuipeleka kwenye TANESCO. Na tuna circuit nyingine tumeibuni inaitwa Sequence Industrial System. Katika circuit hii tulivyoibuni ni kwa ajili ya kuendeshea mizigo viwandani, kwa maana kwamba tuna product ambayo itaanza primary, secondary, then tutatoa product kama matokeo. Mfano tuna mahindi. Mahindi hatua ya kwanza yatakobolewa, hatua ya pili yatasagwa, na hatua ya tatu tutaweka katika vipaseli kwa ajili ya kwenda kuuza. Kwa maana kwamba saizi tuko hatua ya kwanza kama inavyoonekana, saizi mahindi yanakobolewa. Tumetoka hatua ya kwanza tunaingia hatua ya pili, mahindi yanasagwa. Tunatoka hatua ya pili tunaenda hatua ya tatu, mahindi tayari tunaunga, tayari tunaweka katika vipaseli kwa ajili ya kwenda kuuza. Ama muda mwingine hii circuit tunaweza tukaitumia kiwandani kwenye generalization, kwa maana kwamba tuna majenereta matatu, tuna mitambo mingi kiwandani, kwa maana kwamba tunapowasha mitambo, baadhi ya mitambo, jenereta ya kwanza ikatokea imezidiwa. Sasa hizi jenereta ya kwanza imewaka, ikatokea imezidiwa, basi jenereta ya pili itaisaidia ile jenereta ya kwanza. Ikatokea jenereta hizi mbili zote zimezidiwa, basi jenereta ya tatu itasaidia zile jenereta mbili. Na ikitokea mitambo tumestopisha au tumeanza kuizima, tumeipunguza, basi hizi jenereta automatic zitazima kutokana na kupunguza kwa mitambo. Inapotokea sasa tumeizima yote, basi zote zitazima. Karibu sana VETA, karibu kwa ujuzi, karibu ujiajiri, karibu uajiriwe. Namba yangu ni 0748 00 7585. Karibu sana.
Kwa jina naitwa Ernest Mashiku Igobeko, ni mhitimu wa VETA katika fani ya useremala na pia ni mtu mwenye mahitaji maalumu, ni mlemavu wa kutokuona.
Fani ya useremala ambayo nimepata katika chuo cha ufundi stadi VETA imenisaidia mpaka leo hii. Kwanza nimekuwa fundi, pili ile kujitegemea kwa sehemu fulani, yani kuondokana na utegemezi kwa sehemu fulani, yani yale mahitaji yangu madogodogo mengi sasa hivi nayaweza mimi mwenyewe, tofauti na mwanzo wakati sijakuwa fundi, bado sijapata hii fani ya useremala, sijajifunza useremala kwa ujumla, ilikuwa ni tofauti na nilivyo sasa. Kwa kwenda VETA tu kupata hii fani ya useremala imenitoa sehemu moja, imenipeleka sehemu nyingine ya maisha yangu, ikiwemo kama hivyo naweza kujimudu mahitaji yangu madogo madogo tofauti na mwanzo. Pia ni kama mtu mwenye mahitaji maalum mtaani, kama tunachukuliwa ni watu wa daraja la chini, lakini kupitia fani hii ambayo imeniwezesha hivyo kujitegemea kwa sehemu fulani, hata heshima mtaani inarudi sasa hivi, kwamba na mimi sasa hivi naweza kuwa kwenye vikao mbalimbali ambavyo tofauti na mwanzo, kwamba nikiambiwa hata njoo nakosa hata ile nauli, kwamba kwa sababu sina shughuli ambayo inaniwezesha kufanya kujipatia kipato. Lakini VETA, kwa kwenda VETA tu imeniweka sehemu fulani, japo bado sijafanikiwa kufungua ofisi yangu mimi mwenyewe, na ndo ndoto zangu, pindipo nitapata ufadhili wa aina yoyote ile ili niweze kufungua ofisi yangu, itakuwa imezidi kuniheshimisha kwa viwango vya juu, kwa sababu nikifungua ofisi yangu pale mimi nitakuwa kama ndo fundi mkuu au mmiliki wa ile ofisi, lakini nitakuwa na vijana wenzangu wengi ambao tutakuwa tunafanya kazi pale kwenye ofisi ile. Hivyo tutajenga uchumi wa kwangu na hata vijana wenzangu, kama dira ya maendeleo ya taifa 2020 2050 inavyosema kujenga uchumi imara na jumuishi. Je, jumuishi ni nani? Mimi mwenyewe ambaye niko hapa leo baada ya kupata ile fani ya useremala, yani ujuzi wa useremala, hivyo na kujijengea huo uchumi wangu, tayari nishakuwa tayari kwenye dira ile uchumi jumuishi, tayari ni sehemu moja ishakuwa tayari dira ishatekelezwa kwa sehemu moja. Hivyo kadiri nikipata ufadhili na kujiwezesha mimi kufungua ofisi yangu, nitazidi, yani ile dira itakuwa imezidi kutekelezwa kwa sehemu kubwa. Mtu yoyote ambaye atawiwa kunifadhili napatikana kwa namba 0717 36 11 00. Nimehitimu VETA mkoa wa Tanga, fani ya useremala, Ernest Mashiku Igobeko. Asanteni.
Asante.
Habari, jina langu ni Karen Adolf Msea, ni mhandisi lakini pia ni msimamizi wa masuala ya ufundi katika kampuni tanzu ya VETA inayoitwa Ujuzi Incorporated Company Limited. Na kwenye haya maonyesho tumekuja kuitambulisha kampuni yetu ya kibiashara kabisa ambayo imeanzishwa na VETA na ni kampuni ambayo inamilikiwa na VETA kwa 99% na 1% inamilikiwa na msajili wa hazina. Kampuni yetu kikubwa, shughuli kubwa inazozifanya ni kubiasharisha bunifu mbalimbali ambazo zinafanywa na VETA au zinafanywa na wataalam pamoja na wanafunzi ambao wapo ndani ya VETA. Hapa kwa mfano unaweza ukaona kuna bunifu mbalimbali kama hizi ambazo kupitia kozi yetu ya ufundi seremala tumeweza kubuni vitu kama hivi ambavyo tumetumia zile mabaki au remainings za mbao ambazo badala ya kuzitupa zimekusanywa zikatengenezwa kitu kizuri kama hiki. Kuna vitu vingine vingi sana ambavyo vimetengenezwa hapa. Hii ni kupitia kozi yetu moja tu, kozi ya ufundi seremala. Kuna bunifu mbalimbali pia ambazo zimefanyika. Utakuta kuna ubunifu wa, kwa mfano kuna power bank kule, kuna smart meters, kuna incubators. Zote hizi ni bunifu ambazo zimefanyika ndani ya VETA. Sasa unawezaje kuzipata au zinawezaje kuingia sokoni? Hapo ndipo kampuni yetu ya Ujuzi inapokuja kuingia. Na kama unavyojua slogan ya kampuni ya Ujuzi ni ujuzi chimbo la ubunifu. Kwa hiyo vitu vyote vinavyopatikana katika kampuni yetu ya Ujuzi ni vile ambavyo vimetengenezwa kwa ubunifu wa hali ya juu. Karibuni sana, karibu tukuhudumie.
Jina langu Yusufu Emmanuel Mkahala kutoka chuo cha VETA Tanga. Katika maonyesho haya ya elimu, ujuzi na ubunifu katika viwanja hivi vya Usagara, tumekuja pamoja na vitu vingine, lakini tumekuja na mashine hii ambayo ni kwa ajili ya kusaga na kuchanganya vyakula kwa ajili ya mifugo. Mashine hii inatumia umeme wa single phase na ina uwezo wa kuchanganya vyakula mbalimbali.
Lakini pia kimsingi ni kwamba tunatumia mahindi pamoja na antibiotics za kawaida, lakini pia tunatumia hizi product ambazo zimebaki baada ya kuwa tumetoka kwenye incubator hii, ambapo humu tunapata makasha mayai, lakini kuna yale mayai ambayo yameshindwa kuanguliwa, vifaranga vimefia ndani, na kutufanya kwamba kwa kufanya hivyo hatuna haja ya kununua dagaa au soya, kwa sababu katika dagaa tunatafuta calcium pamoja na protini. Hivyo kwa kufanya hivyo, kwanza tumekuwa tumetunza mazingira kwa kuwa hizi product zingeweza kwenda kutupwa kule, lakini mashine hii ina uwezo mzuri sana ambapo inatengeneza kuanzia starter mpaka grower hata layers kama unavyoona katika ubora huu. Tunapatikana Tanga, ni katika fani yetu ya Carpentry and Joinery with Metalwork. Ni mtaala mpya ambao mamlaka imeamua kuleta kwa ajili ya kusaidia vijana wetu kuweza kujikimu na maisha kupitia ujuzi wanaopata katika vyuo vyetu vya VETA. Karibuni sana, nafasi iko wazi, tupo katika udahili. Ada zetu ni nafuu kabisa, 120,000 kwa wanafunzi wa bweni na shilingi 60,000 kwa wanafunzi wa day. Karibuni wa kike kwa kiume. Namba yangu ya simu ni 0763739181. Pia tunapatikana katika kiwanda chetu cha ujuzi kilichopo pale Dodoma ambacho kinaunganisha product zote unazoziona katika maonyesho haya. Kuwasiliana nao watu wa kampuni ya ujuzi pale Dodoma, utapata product hizi pamoja na nyingine ambazo hazipo katika maonyesho haya. Karibuni sana.
Kwa majina anaitwa Ombeni Tarimo, ni mkufunzi katika chuo cha VETA Moshi katika fani ya Instrumentation and Automation. Mbele yenu hapa nimeleta mfumo kwa ajili ya kuonyesha jinsi gani viwanda vinavyoweza kufanya kazi. Kwa mfumo huu ni kwa ajili ya kufundishia wanafunzi ili waweze kuleta mazingira halisi ya kiwanda kinavyofanya kazi, hususan katika ishu nzima ya conveyor system. Na mfumo huu umeweza kutengenezwa kupitia kwa kutumia wanafunzi katika fani ya instrumentation and automation. Mfumo huu umetengenezwa kwa kutumia upepo ukiwa pamoja na PLC ambao wanafunzi wanaiprogram kwenye kompyuta na kuipa instruction hii brain ambayo ndo inayotawala mfumo wote mzima. Mfumo huu unaweza ukatumika kwenye viwanda mbalimbali ikiwemo viwanda vya soda, viwanda vya sukari, bandarini na hali kadhalika na viwanda vya cement. Lengo kubwa la kutengeneza mfumo huu ni kwa ajili ya kurahisisha means ya kufundisha wale wanafunzi kurelate na mazingira halisi ya viwandani yalivyo. Na hapa vile vile ni kwa ajili ya kuweza kupunguza gharama za kununua mifumo kama hii kutoka nje. By means ya hii sasa tunaweza tukawa tumepunguza zile gharama na kuweza kusave matumizi. Hivyo kwa kutengeneza mifumo kama hii inaweza kurelate mazingira halisi na kusaidia mwanafunzi kuweza kuelewa namna gani viwanda vinavyofanya kazi, namna gani anaweza akatengeneza program mbalimbali ambazo anaweza akaziprogram na kuweza kutengeneza real things ambayo inamwezesha yeye kuongeza ujuzi zaidi. Karibu katika chuo cha VETA Moshi, karibu katika fani ya instrumentation uweze kujifunza.
Kwa hiyo kwenye haya maonyesho ya wiki ya elimu, ujuzi na ubunifu yenye kauli mbiu ya elimu, ujuzi na ubunifu, njia za kufikia dira ya maendeleo 2050. VETA tumejipanga kujikita kwenye zile nguzo tatu za dira 2050, dira ya maendeleo 2050, ambazo nguzo ya kwanza ni uchumi imara, shirikishi na shindani. Ikimaanisha nini? Kwamba sisi VETA kama mamlaka inayohusika na utoaji wa mafunzo ya ufundi stadi tutahakikisha kwamba wananchi wa Tanzania wanajengewa uwezo wa kujitegemea na kuliwezesha taifa kuinuka kiuchumi. Yaani kwa mfano kama hii ni fridge ya kutunza parachichi zisiharibike. Lengo ni nini? Lengo ni kuhakikisha kwamba uchumi wa Tanzania unakuwa Stabilized bila kutegemea vitu vingine. Hata kama mafuta yakapanda na nini kikapanda, Tanzania itaendelea kuwa imara. Kwa hiyo hiyo ni nguzo ya kwanza. Lakini ili mtu aweze kuweza kutengeneza friji kama hii, anahitaji ujuzi ambao sisi VETA tunautoa. Na tunautoaje? Tunatoa mafunzo kwa njia mbalimbali, na hasa kwa sasa hizi tunatoa mafunzo kwa masafa marefu. Yaani tuna application yetu inaitwa Visomo, kama unaweza kuona hapo, ambao tulipata ufadhili kutoka Airtel. Na hii Visomo mtu anasoma kozi mbalimbali za VETA tena za kimkakati kupitia simu yake ya mkononi. Yaani umeme, fundi bomba, fundi wa pikipiki, umerahisishwa kupitia simu ya mkononi. Unafanyaje? Ni wewe unajisajili kwenye programu ya Visomo, unaanza mafunzo ya ufundi stadi. Utasoma kwa kufuata mtiririko wa zile modules zilizopo kwenye program. Kuna maswali ya kukupima uelewa. Na mwisho hapo ukikamilisha, utatakiwa uwe na ufaulu wa kuanzia 50% kwenda mbele, ambako utaenda sasa chuo cha VETA kilicho karibu na wewe kupata mafunzo ya vitendo kwa wiki 2, tunaita comprehensive practical, ambayo itakuequip wewe na ufundi sasa, umahiri wa kufanya ile kazi kwa vitendo. Na baada ya hapo utafanya mtihani, utahitimu na kupata cheti chako cha short course.
Jina langu Manfred Mapunda, mkufunzi wa VETA Dodoma. Katika maonyesho haya ya wiki ya ujuzi tumekuja na mashine hii Soldamatic Welding Machine. Ni mashine ambayo inatumika kuwafundishia wanafunzi wetu katika level ya kimataifa, kwa sababu sasa hivi VETA tumejikita katika kutoa certificate za kimataifa ili kuweza kuleta tunasema uchumi shindani au ushindani wa kimataifa, ili Mtanzania anayetoka katika kupata mafunzo katika vyuo vyetu vya VETA katika ifano ya uchomeleaji aweze kushindana na nchi zingine. Kwa hiyo tunawakaribisha sana VETA, fomu zinatolewa vyuo vyote, karibuni VETA. VETA fursa kama zote kwa watu wote.
Natumaini mpenzi mtazamaji umeona mambo makubwa mazuri ya VETA walioyaleta hapa Tanga kwenye wiki hii ya elimu, ujuzi na ubunifu. Tunarudi kwa mwenyeji wetu Bwana Sita Peter amalizie kipindi hiki maalum cha wajasiriamali walioko ndani ya banda la VETA, na kama ana ujumbe wowote kwenu nyinyi wapenzi watazamaji. Karibu.
Umejionea mambo mazuri na ya kushangaza, lakini haya yote tafsiri yake ni umahiri wa walimu, wanafunzi na wahitimu wetu. Maana yake ni kwamba wamejengewa ujuzi unaowezesha kuwa mahiri na kufanya vitu vikubwa na vya maajabu kama hivi. Wewe ukiwa kijana, uwe ni mzee, uwe ni mama, uwe ni baba, una fursa pia ya kujifunza na kuweza kufanya vitu vikubwa namna hii, kuwa mjasiriamali uliye bora mwenye ujuzi. Lakini kwa vijana nisisitize jambo moja. Kipindi hiki ni cha maombi ya kujiunga na mafunzo ya muda mrefu ngazi ya kwanza kwenye vyuo vya VETA. Dirisha tunafunga mwezi wa 9, na kuomba uwahi, chukua fomu, ingia kwenye mtandao, jaza fomu. Umekwama kwenye mtandao, nenda kwenye chuo cha VETA kilicho karibu nawe, chukua fomu, jaza, usije ukakosa nafasi muhimu kama hii ya kupata mafunzo ya ufundi stadi katika stadi tofauti tofauti nyingi. Hizi ni chache tu ambazo umejionea, lakini tuna stadi kwenye sekta karibu zote. Karibu sana.
Asante. Basi na sehemu ya mwisho ya kipindi hiki cha banda hili la VETA, nitawapeleka kule kidogo kushuhudia yale mashindano ya skills, muone vijana wa VETA wanavyoshindana. Baada ya hapo tutakutana kwenye kipindi cha kesho muda na wakati kama huu kuangalia kipindi kingine cha maonyesho ya elimu, ujuzi na ubunifu na PPR kutoka hapa Usagara, Tanga. Natumaini mpenzi mtazamaji umefaidika kwa namna moja ama nyingine kuona ushiriki huo wa VETA katika maonyesho haya ya elimu, ujuzi na ubunifu hapa viwanja vya Usagara jijini Tanga. Kwa vile kesho ni Jumapili, ni siku ya mapumziko, wakazi wa Tanga na vitongoji vyake, njooni viwanja vya Usagara. Kwa wale wenye mabanda kuna zawadi zenu waliwaletea. Hizo zawadi wakawa wamezihifadhi wakisubiri siku za mwisho mwisho. Sasa mkija kesho Jumapili, Kwenye kila banda unalopita ulizie, jamani, ile zawadi yetu Pascal Mayalla aliyotuahidi iko wapi? Mje mchukue zawadi zenu. Zile zawadi ambazo tumezileta hapa Tanga zibaki hapa hapa Tanga, kwenye waja leo warudi leo. Sisi tumekuja Tanga tukakaa wiki nzima na muda wa kuondoka unakaribia ile Jumatatu, tunataka kuendelea kubaki Tanga. Kutupata basi unaweza ukapiga simu 0754 270 403. Chochote ulichonacho, mkoa wote ulionao Tanzania, bidhaa zako zote unazotaka kuzitangaza, tunakutangazia, Watanzania wanaziona. Kwa niaba ya Chief Cameraman, Producer and Editor Emmanuel Mwingira, msaidizi wangu maalum Nelly Matei, naitwa Pascal Mayalla, nikiwasisitiza sana Wanatanga na vitongoji vyake, maonyesho yamebaki siku mbili tu, kesho Jumapili na kesho kutwa Jumatatu. Karibu.